Naam.
Niwaletee karibu na kisa cha Yusuf alayhi salam.
Naam.
Mtume Yusuf alipokuwa ni mdogo miaka 10, alimwambia baba yake, babangu, mimi ninaota ndoto, ndoto hii inasema hivi, naota nyota 11 na jua na mwezi na viota vinanisujudia.
Naam. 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 Naam.
Yakub kwa sababu ni mtume akatambua ile ndoto tayari Tafsiri yake, akatambua tafsiri yake, akamwambia mwanangu, basi hii ndoto usiwaambie ndugu zako, watakuhusudu kwa sababu ndoto nzuri, bimaana kuna ficha nzuri hapa.
Naam. Ambaye babake. Naam. Naam. Kweli.
Basi Yusuf kaificha, lakini Yakub mapenzi yake yalizidi kwa Yusuf.
Naam.
Hapa ndio wale kaka zake wakamuhusudu, ikatokea ilivyotokea, Waliona wivu.
Waliona wivu. Naam.
Kisa kirefu sitaki kuelezea hapa, lakini mwisho wa maisha ni kwamba Yusuf alikuwa mfalme kule Misri.
Kweli. Naam, naam, naam. Naam.
Mwisho akamuita baba yake na mama yake, familia yake waje waishi Misri, maisha ya starehe.
Naam. Naam.
Haya yote ni kwa sababu ya ndoto ya Yusuf alayhi salam.
Naam.
Yusuf alimweleza ndoto baba yake. Kwa nini kamwelezea?
Naam.
Inaonyesha baba yake Yusuf au Yaqub alikuwa na tabia ya kuentertain watoto wake, ya kuwapa freedom ya kuzungumza.
Naam.
Watoto wangu jielezeni, mwasemaje?
Naam.
Lakini kama angekuwa mkali, yule baba mkali akiingia hataki watoto wala hataki usumbufu, hata kuzungumza na watoto wake.
Naam. Naam.
Yaqub au Yusuf asingekuwa na uhuru wa kuzungumza na Yaqub, baba, mimi naota ndoto.
Naam.
Si unajua kuna wazazi wakali, akiingia taka fimbo tu, nani yuko hapa, pige vunja vikombe, pamoja na mama yao, piga.
Kweli kabisa. Pamoja na mama yao yani.
Huyu si baba mzuri.
Kweli, kweli.
Sasa baba huyu watoto hawawezi kufunguka.
Kweli.
Na ndio twazalisha watoto hawa, twawapata kwenye majumba yetu, watoto huzungumzi nao, huna time na watoto wako.
Kweli. Naam.
Lakini angalia Yusuf alijizungumza, alifunguka kwa sababu anapewa nafasi ya baba yake kuzungumza naye.
Naam.
Akazungumza, kumbe future ya familia yote ni chini ya ulimi wa Yusuf alayhi salam.
Kwa hivyo unasema kwamba wazazi, Sheikh Mwakidudu, wawe karibu na watoto wao ili wazungumze, mzazi amjue mtoto ama ajue watoto wao wanataka nini, na fikra zao zasemaje.
Karibu na watoto Wanataka nini, Wanatembea wapi?
Naam.
Mbona Muhammad leo umeenda zako hujarudi toka asubuhi mpaka umerudi saa 2 usiku?
Naam.
Watembea wapi na nani?
Kweli.
Rafiki yako ni nani?
Naam.
Ni madrasa hivi sasa.
Naam.
Shule zimefungwa, ni madrasa, hakuna lingine.
Kweli.
Sio masala kwamba sasa mtaenda madrasa au vipi. Mtoto hataki kusumbuliwa, Lakini wewe washike mkono, wapelekee mwalimu, mwalimu anataka wasome hapa.
Kweli. Lile jambo la lazima, Wajibu kama ile madrasa.
Lazima. Lazima aende madrasa, wasomeshe watoto wangu hao.
Kweli,
Na mtu akitoroka, wewe ni baba, kwa sababu wewe ndio breadwinner.
Kweli, Naam.
Haiwezekani kwamba mtoto kwa nini asomi? Kwa sababu sasa hataki, nifanyeje?
Naam.
Itakuwa sisi tumeshindwa kabla ya wakati, ndugu zangu.
Kwa hivyo mzazi niwe na mbinu nyingi za kuhandle hiyo situation, Okay.
Za kuhandle familia yako.
Naona kwamba hiyo message imefika vizuri, Sheikh Mwakidudu, na naona kwamba ndugu zetu ambao wataangalia hii clip ni kwamba kama wana comments
Watatuangushia ili tuweze kuendelea, kwa sababu lengo ni Kufahamishana.
watatuangushia ili tuweze kuendelea zaidi na zaidi.
Sisi sio kwamba twajua yote, Twaelezana ili pale ambapo kwamba tumesahau tuweze kuambiana, pale tulipokosea tuweze kukosoana kwa uslubu mzuri ili tuweze kufika inshallah.
Hapana, hapana. Naam. Kuweze kukosoana. Naam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu